Waziri Mkuu wa Lebanon aliyejiuzulu wiki iliyopita akiwa nchini Saudi Arabia amezungumza kwa mara ya kwanza kwenye televisheni akisema kuwa yuko huru. Saad Hariri ambaye kujiuzulu kwake kumezua mzozo wa kisiasa anasema hajashikiliwa mateka na utawala wa Saudia kama anavyovumishwa nchini mwake. Serikali na wananchi wa Lebanon wanamtaka Hariri kurejea nyumbani haraka iwezekanavyo. Hariri ana pia uraia wa Saudi Arabia. Watu wapatao 300 wamepoteza maisha kwenye tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 7.3 katika mpaka wa Iran na Iraq. Watu wengine 1,000 wamejeruhiwa huku hospitali zikielemewa na majeruhi na maiti. Tetemeko hilo limetokea usiku wa kuamkia leo. Waokoaji wamefanya kazi usiku mzima kutafuta manusura kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoshwa na tetemeko hilo. Maandamano makubwa yanafanyika mjini Manila, Ufilipino, huku Rais Trump wa Marekani akiwasili kwenye mkutano wa kilele wa mataifa ya Asia na Amerika, ASEAN. Waandamanaji wanamkosoa Trump kwa siasa yake ya kujitenga na kutoa kauli za kibaguzi dhidi ya wengine. Polisi mjini Manila wametumia gesi ya machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji. Jimbo lilotangaza kujitenga kaskazini mwa Somalia, Somaliland, linafanya uchaguzi wake wa rais hivi leo. Wapiga kura 700,000 wanachagua kati ya wagombea watatu kuongoza jimbo hilo ambalo ndiyo sehemu salama zaidi ndani ya Somalia nzima. Daima Somaliland iliyojitangaza uhuru mwaka 1991 imekuwa na ukabidhianaji wa amani wa madaraka baina ya washindi na washindwa. Na nyota wa filamu kutoka Hollywood Arnold Schwarzenegger amehutubia kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea hapa Bonn. Schwarzenegger ambaye alikuwa gavana wa jimbo la California nchini Marekani ni mpinzani mkubwa wa sera za Rais Donald Trump kuelekea mabadiliko ya tabia nchi. Amewaambia wajumbe wa mkutano huo kuwa atafanya kila awezalo kuhakikisha Marekani itaheshimu makubaliano ya kimataifa juu ya ulinzi wa mazingira.